Waliouawa kwenye shambulizi la Garissa hapo jana walizikwa leo asubuhi sehemu hiyo. Wakati huo huo, polisi kaunti ya Garissa wamemkamata mtu mmoja anadaiwa kuhusika kwenye mauaji hayo ya jana asubuhi sehemu ya Bukereu, eneo bunge la Garissa mjini. Watu wapatao 8 walisimamishwa na gari aina ya Probox lilokuwa likielekea mji wa mpaka wa Hologuo na kuwataka wajitambulishe kupitia mbari na kuwaua sita hao. Miongoni mwa waliouawa ni wanafunzi wawili wa shule ya upili walikuwa wamefunga shule na walikuwa wanaelekea nyumbani. Mratibu wa usalama wa ukanda wa kaskazini mashariki John Otieno alithibitisha kisa hicho na kusema kuwa mshukiwa mmoja amekamatwa.
Wahusika ni wakora, ni bandits, na hawa bandits walikuwa na nia ya pengine kulipiza kisasi kulingana na ile kifo ambayo ilitokea hapo awali, na hii inaonekana ni uhasama kati ya clans mbili. Tumeweza kutambua hotspots na hizo hotspots zote tumedeploy maafisa wa usalama wa kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtu ataweza kulala, ataweza kuendeleza biashara yake bila hofu yoyote. Kulingana na ile intelligence information tumekuwa nayo, tumeweza kuarrest one of the key suspects kati ya wale ambao walihusika, na huyu atatusaidia kwa uchunguzi kuhakikisha ya kwamba
Kwingineko, mshukiwa wa mauaji ya